Mangele. Mangele.
Oh.
Uko wapi?
Nipo huku nyuma bwana, nafanya fanya usafi kidogo.
Kumbe uko huko.
Nipo nyuma huku. Karibu.
Asante.
Karibu sana, karibu.
Asante Mama Ngele.
Karibu mgeni wangu.
Asante, nimekaribia.
Karibu sana.
Hichi kiti mimi naona ukae wewe. Mimi nitakaa hapa.
Mgeni wangu umekuja na ususa. Haya.
Hamna shida mama.
Karibu.
Asante Mama Ngele, nimekaribia.
Kwema nyumbani?
Nyumbani naweza nikasema kwema alafu sio kwema.
Kuna nini tena?
Mimi Mama Ngele ndio maana nimekuja hapa kwako. Mimi nimekuja kwa ajili kuna wazo nalitaka kutoka kwako. Mimi Mama Ngele nilikuwa na mke. Huyo mke nimeishi naye muda mrefu sana. Yule mke nikaamua kumpa talaka kwa sababu alikuwa hazai. Na tangu hapo nilipompa talaka nikaamua kuoa mke mwingine wa pili.
Wa pili tena huyo?
Ndio. Huyo mke wa pili ni mtoto wa Mzee Zito. Na Mzee Zito. Bwana, vipi majibu yangu yale ambayo nimeleta barua nyumbani kwako lakini majibu sikuyapata?
Nafahamu. Kwanza uache pombe, alafu uwe mtu wa dini. Ukiacha pombe na kuwa mtu wa dini, nitakuozesha mwanangu.
Mzee Zito, kuacha pombe tu na kuwa mtu wa dini, hilo halina shida.
Na
Kuacha pombe nitaacha pombe, au unasemaje bwana?
sawa.
Haya bwana.
We Mariam, unajua nakuonea huruma sana
Be. Huruma ipi?
kuhusu huyu Ndele.
Vipi?
Unajua Ndele sio muuaji, na hata kama akioa akae na mwanamke.
Sijakuelewa.
Kidonda kilichomuuma mwenzio na wewe ngoja kije kikute, na kama uamini, ngoja usiku ufike takuamsha.
Yaani ipaka wewe, yaani mimi nakwambia hivi, nalewa kwa pesa yangu. Unajua pesa yangu? Pesa yangu nyingi tu. Mimi kwanza nalima mboga mboga, tembele, mchicha, alafu we paka mwenzio yule mkubwa mkubwa nimemfukuzilia mbali. Paka shume sasa bado ni hatari.
Mariam,
Be.
Paka mdogo nakwambia hivi, auza matembele.
habari za usiku.
Salama.
Nakumbuka mchana nilivyokuambia kwamba subiri kidonda cha usiku kilichopata mwenzako na kitakuja kupata.
Yaani ninachokwambia,
Ndio nakumbuka.
kumbuka
Ndio hicho hapo, kama unakisikia.
kumbuka ninavyokwambia, yaani nakwambia balaa
Ndio mzee Ndele huyo. Unamsikia?
balaa tu.
Namsikia.
Sawa sawa, mimi ndo ninavyokwambia.
Ndio mzee Ndele huyo, ingia ndani.
Yaani paka shume.
Huyo ndo mzee Ndele nikwambia. Ingia ndani.
Halafu mimi nashangaa, eh? Huyu mwanamke baada ya kae nje hapa amsubiri mume wake, yeye ameingia ndani amelala. Eh?
Yaani wewe unalala tu ndani, mume wako yeye yuko nje hajarudi. Ndio maana mara kwanza nimeoa mke yule mkubwa yule, nimemwacha kwa sababu najua kwamba kwanza alikuwa hazai. Nikaamua sasa wewe ni kuioe kiwanake kidogodogo kama wewe, alafu wewe nakushangaa mimi sijarudi, wewe umeingia ndani umelala. Ndio maana mimi huwaga napiga mtu yule wa kwanza nilikuwa nampumua vizuri sana, alafu unasimama simama hapo, baada ya kuingia ndani unasimama simama hapo vipi? Alafu nyie majirani, wakati mimi nampiga mke wangu sipendi wewe kuniingilia ingilia, umeona? Aswa wewe majirani mkae msikie. Alafu wewe Magoso, mchezo wa kuingilia ingilia ndoa za watu mimi sipendi. Usio unakuja kuja hapa kuja kutetea tetea. Sasa ngoja wewe nikufumue na kuambia nikiingia humo ndani humo nakufumua vibaya sana wewe. Sasa majirani wote hamna ambaye kunitetea. Alafu wewe Magoso usije kuingilia kama jana ukaja hapo ukawa unaingilia ingilia wewe.
Wewe Mariamu, mume wako yuko wapi?
Uko ndani baba. Mume wangu Ndele.
Wewe mzee Ndele, kwa nini hutaki kumpa talaka mtoto wangu?
Unajua mimi mzee najua kuoa tu, ila kuacha mimi siwezi, sijui kuacha.
Aha, unajua kuoa kuacha uwezi. Sasa nitakuonyesha.
Mimi nahisi kuwa chizi, yaani kulogwa kwangu mzee Zito atakuwa ameniloga yeye. Sasa ndio maana nimekuja kwako, nataka unipe mawazo nifanye nini.
Kwani wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi jinsi nilivyokuwa nataka, yani nataka wewe unipe mawazo nifanye nini.
Sasa wazo langu mimi, nenda nyumbani kapumzike, alafu kesho njoo.
Sawa, nimekuelewa, nitakuja kesho.
Sawa.
Mimi naenda.
Haya, karibu.
Dogo Janja, hebu niwekee tangawizi.
Mundu.
Bwana Kingalo, yaani mimi naona bora nianze kazi ya udalali, kwa sababu kazi ya udalali ina hela sana.
Ongeza ongeza.
Ngao unakumbuka cha ngapi?
Wewe weka, nitakulipa.
Jana kunipa hela yangu. Haya.
Vipi mzee mwenzangu? Zito. Vipi, mbona Mundu anatoka hapa baada ya kukuona wewe?
Ah, huyu bwana si ndio yule alikuwa anaumwa kipindi kile?
Yupi?
Ndele.
Zito, mimi najua kwa jina la Mundo.
Sio Ndele, ndio umenichanganya. Amepona?
Amepona.
Kama akapona ujue kuna tatizo. Lazima niende kilingeni nikaangalie. Sawa?
Sawa.
Wewe malizia hii. Wewe una ndebe gani?
600.
600.
Unauliza maswali gani hayo? Nidai Na jana
Nitakupa bwana. Nitakuunganishia.
Kingalu. Nipe hela yangu.
Nitakupa.
Jangu nipe hela yangu.
Zito.
Ah.
Tutaonana bwana. Nitakupa hela yako bwana.
Wewe jangu bwana Kingalu.
Zito. Zito.
Oya.
Wewe Zito.
Oya, halo.
Vipi huko hapo kwenye nani, kwenye kahawa hapo hapo au?
Niko hapa hapa kwenye kikao.
Sasa sikiliza basi.
Eh.
Kuna kitu hapa nimekumbuka, inatakiwa tukutane wote kwenye kilingi, sawa?
Ah, sawa.
Sasa hivi sasa, so nani hapo? Sasa hivi utoke hapo.
Ah, ndakuja sasa hivi.
Haya basi fanya haraka. Zito.
Nipo.
Zito.
Nipo.
Zito, yule mtu ambaye aliumponyesha Mundu ambaye wewe unamwita Ndele ni huyu hapa.
Ndio. Ndio.
Huyu mtu anitishi, uchawi wake ameufata ng'ambo kuvuka maji, sawa?
Sawa.
Sasa Zito, hili swala niachie mimi, sawa?
Hamna shida. Mimi nimekuachia wewe mambo yote.